E bana, kutokea maeneo ya Makumbusho stendi hapa nipo na Baraka Pacome Zouzoua, mwenyewe kajipachika jina jipya anaitwa Ecua Celestine. E bana Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa. Mungu ni mwema, tunaendelea kupambana, tunamshukuru Mungu ya.
E bana, jana kwanza Celestine Ecua amefunga bonge moja la goli akiwa na timu yake ya Chad. Watu wengi wakasema bwana, hizo ni salamu tu zinatumwa huko tarehe 16.
Bwana, sio kama story walisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Unajua sisi tumewaambia watu kwamba usajili ambao tumeufanya msimu huu Young Africans basi ni usajili mkubwa na ni usajili ambao umedhamiria kufanya makubwa sana, yani kufanya balaa msimu huu utakaoanza 2025-26. Yani tumedhamiria kufanya balaa, nasisitiza. Na hilo balaa ambalo tumelidhamiria linaanza kujionyesha kuanzia performance ya wachezaji wetu kwenye vikosi vya timu zao za taifa, lakini pia wachezaji wetu wa ndani katika timu yao ya taifa. Na jana tumeshuhudia Celestine Oka bwana, yule mwamba yule, ile ndio winga inayokuja kutishia, inayokwenda kuwa tishio katika NBC 2025-26. Celestine Oka. Kuna watu watafungwa mabendeji, kuna watu watapata vilema, kuna watu watateuka nyonga, kuna makipa makwapa watapata maji, watajaa maji kwenye makwapa kutokana na yule jamaa. E bwana Celestine Oka, sawa, mchezaji ambaye kiukweli sio machachari tu, ila ni hatari. Yaani mchezaji ambaye anaweza kukatini kuingia ndani, ni winga ambaye anawafata mabeki, ni winga ambaye analitafuta box. Ogopa sana mawinga kama hao. Kwa sisi Young Africans tulivyowaambia kwamba usajili wa msimu huu ni balaa, aseni balaa kweli. Hebu shuhudia, kuna Celestine Oka, kuna Offen Chikola, kuna Edmund John, kuna Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli. Hao wote ni mawinga tu wa Young Africans. Yaani hao ni mawinga. Ndio mjue jinsi gani Young Africans wamedhamiria msimu huu kufanya balaa, kwa sababu tumechoka na kelele kelele. Mtu unamfunga 3 3 2 5 achoki. Sasa kuna mtu atakuja kuwa 10. Hebu angalia, hiyo ni safu ya mawinga tu. Kuna safu ya viungo. Sawa, namba 8 unamkuta Mudathiri, Shua Mudathiri Abasi pale. Sawa, aka Muda Boy. Unamkuta pale kuna Lassine Kouma. Si umeelewa? Yupo pale namba 8. Si unaelewa? Hapo hapo tena unamkuta Mohamed Doumbia yupo pale ambaye anaweza kucheza namba 8 na anaweza kucheza namba 10. Yaani hiko ndio kitu ambacho Young Africans tumeweza kukifanya msimu huu. Yaani mchezaji ambaye tumemsajili au wachezaji ambao tupo nao wanaweza kuwa viraka. Yaani anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 10. Hao niliowataja ni namba 8 ambao wana uwezo wa kucheza namba 10, namba 6. Bado hujashuka chini unamkuta Duke Abuya, unamkuta Balla Conte, unamkuta Shua Boy Abubakari, unamkuta dogo wangu yule wa Mbeya yule fundi Andambwile Azizi. Hao wote ni namba 6. Sawa? Yaani kwamba anatoka mtu anaingia mtu wa Makonde, ndugu zetu wanasema anatoka mtu anaingia mtu. Hapo bado hujaenda kwenye safu ya washambuliaji. Safu ya washambuliaji pale juu unamkuta master kabisa Clement Rafaeli Leonardo Delima Mzize. Bado kuna mwamba pembeni anaitwa Andy Boyeli aka Tembo yupo pale. Kuna Prince Mutamba lile Dube kamaliza msimu uliopita. Yaani hao wachezaji wawili Dube na Mzize wamemaliza na magoli contribution kama magoli ya 35. Sasa wewe rafiki yangu, hivi hawa hawaogopi? Hawawazi kwamba Young Africans wamezamiria kitu gani msimu huu unaokuja? Si umeelewa? Na bado tumeendelea kutia nguvu. Bado hujaenda kwenye safu ya mabeki wa Young Africans. Unamkuta pale BBD Big Brain Defender Dickson Job Eli Kapitano. Unaenda kumkuta Bakari Mwamnyeto mwenye ukapteni wake, mwenye makombe yake, mwenye nyota ya makombe. Bado unamkuta Ibra Baka, mzee wa saluti, mwanajeshi wa vita ambaye msimu huu kasema sitaki kucheka na yoyote. Yaani tabasamu langu wa Tanzania wana Yanga watalimisi msimu huu. Bado unamkuta mtu anaitwa VVD Frank Assinki, Master kutoka Singida pale tumemchukua, mtu fundi, mtu na nusu. Hao ni center back tu. Bado kuna fullback za pembeni. Sawa, kuna Kapombe. Wanamuita Shabalala bana, Shabalala. Uje Shabalala na Kapombe wana kama upacha upacha fulani wanafanana, sema mmoja mdogo mwingine mzee. Unajua Shabalala mdogo, yule mwingine mzee, si umeelewa? Kwa pale kuna Shabalala fundi wa mpira.
Fullback inayojua kupandisha timu, fullback inayojua kukaba, fullback inayokati, yani anaweza kuingia kama namba 6, lakini pia anaweza kufunga, mzee wa makrosi, anaweza kuanzisha mashambulizi. Bado kuna Boka, sawa, kifaru kile mnamjua yule, yaani ya kudimua mpaka anahakikisha ulimi unatoka, ulimi ndala. Bado kuna Israeli Patrick Mwenda, sawa, hao watu wote wapo Jangwani. Bado kuna Kibwana Shomari, hao watu wote wapo Jangwani. Bado kuna Faridi Musa, hao watu wapo Jangwani. Jamani, jamani, msimu huu mtatuia razi, msimu huu mtatuia razi. Yaani tuliyoyadhamiria msimu huu sio kwa maneno, kwa vitendo. Ndio maana nimekujaribu kukupa package ya wachezaji ambao tupo nao Young Africans. Usimsahau kocha wetu Romain Folz, mwamba acheki kabisa. Unaambiwa tangu waongee, tangu watu wamshuhudie hawajai kuona smile lake, hadi na mbele ya GSM hawajashuhudia smile lake. Sasa je, kwa staili hii, kwa nini Engineer Hersi asiwafanye watu wakakimbia kazi zao, wakakimbia majukumu yao? Sababu kikosi hiko ni Engineer Hersi pamoja na kamati yake tendaji na uongozi thabiti wa Young Africans chini ya mwekezaji wetu GSM Ghalib GSM. Si umeelewa ndugu yangu?
Bwana Baraka hapo hapo umezungumza kamati ya utendaji ya Young Africans.
Sasa
Inawezekana namna ambavyo wanavyofanya kazi ndivyo ambavyo imepelekea upande wa pili kutengeneza kamati mpya bodi.
Mbona unanisaidia? Usinisaidie. Mimi nataka nikupe kwa nini watu wametoa manyoya. Kile kiatu unaambiwa kilichokuwa kwenye jezi yetu ya njano, kumbe kile kiatu cha Mohamed bwana, mtu anatoka manyoya bwana, anakimbia. Mtu anatoka manyoya, sijui unanielewa? Mtu anatoka manyoya baza. Bwana, mbona unanisaidia? Usinisaidie, si tunajua tunachokifanya. Ile kamati tendaji ile ya Young Africans, watu wachache tu, watu wasiozidi watu watano, wachache tu. Pale kuna Alex Ngai, sijui umeelewa? Kuna Rogers Gumbo, sawa? Kuna Kihinga, sijui umeelewa? Pale unamkuta Yanga Makaga, pale utamkuta Gula Mali, juu yake pale top unamkuta pale Arafat Haji, alafu mashine kabisa mnaani pale Mbrazili Engineer Hersi. Hao ndo wamefanya watu waikimbie timu yao. Hao watu ndo wamefanya mwekezaji atoke manyoya. Kile kiatu kile unachokiona ni kiatu cha Mohamed, anatoka manyoya, unaambiwa uwekezaji ushamshinda pale. Anajaribu kuwaambia sijui ona achia kamati tendaji sijui ni manyoya, akashaona kikosi hiko ulichokisajili Young Africans msimu huu kwa staili yoyote ile hawana pa kutokea. Sijui unanielewa ndugu yangu? Kwa watu wameanza kujivua mapema, sisi tumewaelewa. Yaani mtu kajivua mapema, timu kawaachia watu kwamba lawama za msimu unaokuja mimi sihusiki nazo. Ndio alichokifanya Mohamed, sisi tumemuelewa. Na injinia unaambiwa katika silaha ambazo ameziandaa kupiga nazo watu, tumeanza na nyundo tu ya kupiga kichwani, watu washakimbia. Kuna mabomu yatakuja, kuna SMG zitamiminika katikati ya msimu, si umeelewa? Kuna kikosi ambacho hicho kitakuwa kinarusha ndege tu bado hakijatumwa. Sasa wewe nyundo tu, nyundo ya kupiga kichwani, watu washaanza kuacha ofisi zao, kukimbia majukumu yao. Injinia wewe, injinia baba. Unaambiwa nyundo ya Ally Kamwe imemkimbiza Mohamed. Nyundo ya Ally Kamwe imemkimbiza Mohamed. Bwana mwananchi, hizi raha zote, haya matambo yote inabidi ukayashuhudie kwa macho yako mawili. Sawa, pale Benjamin Mkapa tarehe 12, siku ya mwananchi, siku kuu ya taifa. Maana ile inataka kuwa exempted, kuwa siku kuu ya taifa. Sijui umenielewa ndugu zangu. Kwa wananchi inabidi tukutane pale kwa wingi, tiketi zinakatwa hapa Makumbusho wenyewe tunakata tiketi hapa hapa. Yaani Young Africans walivyokuwa wamemaliza msimu. Yaani kila eneo wamepeleka miamvuli kwa ajili ya kukatisha tiketi. Hadi Baraka Yanga pamoja na Kizinga safari hii wanakatisha tiketi. Ndio ujiulize kwamba Yanga ni lidude gani? Lidude likubwa sana. Rais yuko Brazil. Sijui umenielewa? Tiketi zinakatwa huku Tanzania.
Lakini wapo Baraka, wapo ambao wanahoji kwamba inawezekana rais kuwa Brazil, inawezekana kuna chuma kinakuja.
Usishangae, usishangae pia linawezekana. Kuna dogodogo jana kapiga naye picha pale, msishangae mkamuona. Lakini kuna Rodrigo sasa hivi anahangaika hangaika na Madrid, msishangae mkamuona. Sina unajua engineer bwana. Unajua engineer, unaambiwa jezi ya Yanga aliyoishika ile kule Brazil inauzwa kwa thamani mpaka sasa hivi unaambiwa katika soko watu wanagombania, watu washafika mpaka bilioni 10, wengine bilioni 12, 13, zinapanda tu.
Zinapanda tu ile jezi iliyopigwa saini zile za wachezaji staff wa Yanga, sio watu wanaigombania Brazil kule. Hiyo ndio Yanga, namna gani ya kuikuza brand ya Young Africans, na ndio maana matamasha yetu yanakuwa na maandalizi ya kibabe, sio? Na ndio maana matamasha yetu yanakuwa makubwa, ni zaidi ya tamasha, ni sikukuu ya taifa. Siku ya mwananchi ni sikukuu ya taifa. Njooni tukale sikukuu, njoo umshuhudie Shabalala jamani, na jezi ya njano na kijani, njoo umuone Diboli Tembo, njoo umuone Pacome Zouzoua mwenye jezi namba 10 jamani. Bwana mimi naonea huruma msimu huu. Unajua alihisi kama sisi tutakuwa tumekinai au tumechoka, si umeelewa kwamba da tushapata sana mafanikio inabidi tupumzike. Kumbe watu ndio kwanza, yani watu ndio kwanza tuna uchu. Yani Yanga Afrika ndio kwanza, yani kama ni nyoka basi umemgusa mkia.
Bwana Baraka, kuna jambo moja nataka tulizungumze hapa. Wewe ni shabiki wa soka, lakini pia mmekuwa mkiishi kiutani na mashabiki wenzenu wa Simba Sports Club.
Yeah. Kabisa. Ndugu zetu.
Kuna tukio limetokea juzi la Dr. Mohamed Hamisi ambaye amekufa jana.
Bwana, tukio limenisikitisha sana, ili nataka nitume salamu. Sisi mashabiki wa Simba na Yanga, sawa, mkiachilia kwenye media huku tukawa tunazipigania timu zetu na kujaribu kuongelea mpira wetu, sisi ni ndugu, sisi tunapendana kweli kweli. Yani la Baraka la Kisugu, sawa, la Kisugu, la Godi Yanga, la Godi Yanga, la Mzaramo, la Mzaramo, la Mo, la Mo, la Kizinga, la Kevo, wote sisi kwa pamoja ni ndugu, tunapiga stori vizuri na tunaruka fresh. Ila tunapokuja katika masuala ya timu zetu, kila mtu na nini na timu yake, mwamba ngoma usifia kwake. Sasa ndugu zanguni, shabiki inabidi tumlinde. Kwa nini mashabiki sasa hivi mnataka kuanza kutuingizia mambo yenu ya ajabu ajabu? Sisi hayo mambo hatuyataki kwenye mpira. Dr. Mo hajaonekana siku mbili, si siku tatu, nasikia kumbe walikuwa wamemsweka ndani. Unamswekaje? Kwa sababu anaongea ukweli. Alafu ya maswala unajua pale Simba kuna mtu mmoja anapenda sana habari za kukamata kamata watu kupeleka polisi. Anapenda kesi kweli yule mzee. Yaani yupo, yani kazi yake ni kesi kesi kesi. Na yeye mzee wetu yule Twageni anapenda kweli mambo ya kesi kesi, si umeelewa? Sasa sijui yeye ndo kahusika naye, hatujui. Lakini mimi nakwambia haya habari ya kupelekana pelekana mahakamani za mapolisi polisi ishapitwa na wakati. Sisi watani wa jadi, sisi kutaniana jadi yetu. Mbona mnajaribu kutufitinisha, kutugombanisha, kutufanya tuishi pasipo amani? Umeamua kuingia kwenye mpira, ubebe mpira. Mpira una matani, mpira una maumivu, mpira una furaha. Kama wakati wa matani kaa kiutani, wakati wa furaha furahi, wakati wa huzuni kama mlikuwa nao makoo, vumilieni. Ndio ukubwa na ndio mpira, sio mwanze kukamata washabiki wenu tena, mara mwatie soke ndani, mara mfanye hivi. Hayo mambo si hatuyataki na hatuyasapoti tena, yakome. Mkifanya masiara tutawashtaki kwa mama. Yaani mkifanya masiara, sinamjua mama hapendi mambo ya uonevu onevu, mama hapendi mambo ya kutekana tekana. Yaani ukileta mambo hizo tutakushtakini kwa mama, sababu hizi habari hatuzitaki sisi katika mpira wetu. Mpira umejaa amani, mpira umejaa furaha. Ndio maana unaona viongozi wa kiserikali tunakutana nao huku, unaona viongozi wa kidini tunakutana nao huku, unaona viongozi wa mataasisi, washabiki mbalimbali, wakubwa, wadogo, walemavu, si wote tunajumuika kwa pamoja, tunashabikia mpira. Maana yake ndio sehemu yenye amani na utulivu, ndio sehemu unaweza kumtamani kumtania mtu, ndio sehemu unaweza kumpiga mtu majungu, ndio sehemu pa kumalizia zile wanasema huzuni zako ukajifariji. Mimi nikisema Simba napata raha, nikiwasema viongozi wa Simba napata raha, nikiwasema mashabiki wa Simba ndio raha yangu. Wewe unanipangiaje? Na acheni watu wenu kama wanakosoa, muwasikilize. Sisi mbona Yanga yetu jamani tunaenda vizuri kiprofessional. Sisi mbona tunakosoa na sisi kwetu, lakini viongozi wetu hawatusweki ndani wala hawatupigi.
Kwa Baraka, unataka kusema kwamba viongozi wa Simba wanapaswa kuiga mfano wa
Waige injinia anasema mara ngapi? Na mashabiki sisi sio Young Africans, lakini yule pale ushakuona kamsweka mtu ndani. Injinia katukanwa mara ngapi? Injinia kapigwa vita mara ngapi? Kuna mtu anapigwa vita kama Ali Shabani Kamwe kwenye nchi hii, kwenye soka letu kuna mtu anapigwa vita kama yule, lakini ushasikia kamsweka mtu ndani? Yule anatengenezewa vikatuni mpaka vya vingine vya kumdhalilisha, lakini hujawahi kumuona anamsweka mtu ndani, manake anajua huu ni mpira. Sasa jamani, hayo mambo hatuyataki, yakome, yakome. Na nawaambia likijirudia, naenda kushtaki kwa mama mwenyewe Baraka Yanga Ikuu, naenda kushtaki kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Haya mambo hatuyataki.
Bwana, shukrani Baraka.